Global Exclusive.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko Tarime mkoani Mara, lakini pia kufika hapa nimepata ushawishi mkubwa na kivutio kikubwa cha kumuona msichana mdogo lakini ana kipaji kikubwa. Lakini pia kilichonivutia zaidi ni mtoto wa msanii maarufu wa nyimbo mbalimbali za kabila mbalimbali, hasa kabila la Kihaya. Namzungumzia Saida Karoli. Niko na mtoto wake hapa. Habari, unaendeleaje?
Salama. Endelea vizuri.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Fadhila.
Fadhila nani?
Fadhila Masudi.
Fadhila Masudi, wewe ni mtoto kabisa wa Saida Karoli
Ndiyo, mimi ni mtoto wa Saida Karoli wa pili.
wa pili. Nimeona kwamba una kipaji kikubwa sana hasa cha kucheza, maana hata mama mwenyewe naona bado hajasogea hata karibu.
Ni kweli. Na kipaji hicho nimebahatika kupewa na mamangu. Mamangu alinifundisha kucheza kutokana na mimi nia yangu ilikuwa ni ya kucheza tu, na nafurahi kujua kucheza kwa sababu yeye ni mwimbaji, sihangaiki kwenda kwenye makundi mengine, na uzuri anachonisaidia ananilipa vizuri. Yaani ni bosi wangu, alafu pia ana nafasi kubwa zaidi ya mama na ni rafiki yangu.
Kwa hiyo ni bosi, ni mama, ni rafiki, ana nafasi tatu.
Ndio.
Sasa Fadhila, kwa muonekano naona kama ni mdogo, unasoma kweli?
Hapana. Sisomi. Nimeshamaliza shule 2015. Nilimaliza shule. Kwa sasa hivi na miaka tu 22, lakini nilikomea, sio kwamba nilimaliza shule chuo, hapana. Nilikomea tu madarasa machache. Hata la saba sijafika.
Hujafika saba kwa sababu ya hizi kufanya hivi ngoma unavyocheza au hichi kipaji unachoonyesha sehemu mbalimbali?
Yeah, nilivutiwa zaidi kucheza na ndio ilikuwa kipaji changu. Kwa hiyo shuleni nisingeweza kufundishwa kucheza.
Na labda mama mwenyewe akuona kwamba unataka kuacha shule na kucheza, kwake yeye haikuwa shida au kukushawishi umalize kwanza shule ndio uingie kwenye mambo ya kucheza?
Ilikuwa shida sana. Ilikuwa shida, walitumia jitihada zote ili nisome, lakini ilishindikana. Kutokana na akili yangu mimi ilikuwa tayari ipo kwenye muziki. Na hata shuleni wao wenyewe wa shuleni kipindi nakuja kuacha hawakunilaumu kutokana mimi niliongea ukweli shuleni kwamba mimi naacha shule kwa sababu ya muziki, na hata wao walikiona kipaji changu. Kwenye kipindi cha michezo haswa mimi nilikuwa napendelea kucheza na kipaji changu kilikuwa kinawashangaza sana walimu.
Sasa watu ulivyokuwa unacheza ulikuwa unaonyesha unaruka, unageuka, unazunguka kwenye sakafu, lakini unaonekana yani una nguvu ya ajabu. Labda hii ni nini imekufanya kuwa hivi?
Mimi naona ni Mungu. Ni Mungu kanipa nguvu hiyo kwa sababu sichoki. Ni Mungu kanipa hiyo nguvu kwa sababu hii karama ya muziki na imani ni Mungu yeye mwenyewe ndo kanipa. Ndio maana nikapewa nguvu kwa ajili ya nguvu hii kuitumia kwenye uchezaji. Pia kanipa akili na mafikirio ya rahisi nini nifanye nikiwa stejini. Na kanipa ubunifu wa kutokuona aibu, ubunifu wa kutunga storms. Na mimi pia ni mwalimu wa madensa wanapokuja kwenye kundi la mama yangu na wafundisha kucheza, na hata kama hujui kucheza kabisa mimi na uwezo wa kufundisha mpaka ukajua.
Na unasema kwamba ukiwa kwenye stage uchoki, unaweza kukaa kwenye stage masaa mangapi?
Kabisa kama na nafasi masaa matatu. Pumzi Mungu anijalia ninayo ya kutosha. Na uzoefu pia wa stejini ninao. Masaa matatu nayatumia tena, naweza nikatumia kwa kasi au kwa taratibu bila kuchoka pia.
Na pia Fadhila, katika hii kazi labda imekupatia nini toka sasa umeanza? Maana lazima kutakuwa kuna faida labda na hasara zake. Tuanze kwenye faida.
Kiukweli kwa sasa faida iliyonipatia nina uwezo wa kujimudu mwenyewe, kujihudumia. Pia imenipatia kwamba nina chumba ambacho mama kanipatia, nimeweza kutengeneza. Mimi bado sijanunua kiwanja. Kutokana nimeanza muziki nikiwa mdogo, akili ya kununua kiwanja kujenga ilikuwa sina. Lakini katika faida hii nilionayo kwa sasa, nina mpango wa kununua kiwanja kwa sababu napata hela nyingi tu ambayo inaweza kujikidhi mimi mahitaji yangu pasipokuwa kumtegemea mtu yoyote wala mama.
Labda kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi?
Kwa siku ambayo malipo kwanza jukwani ninavyocheza hivyo naweza nikatunzwa 35,000, 40, 50, sometimes hadi 150,000, 200,000. Alafu kwenye malipo yangu nalipwa vizuri kuanzia 50 kwenda juu.
Na sasa hasara zake, nini ambacho kinakukwaza katika kazi yako? Kwa sababu lazima kazi iwe na hasara na faida zake.
Ni kweli. Kinachonikwaza kwanza ni wanaume. Wasumbufu sana. Yaani unapokuwa hivyo unacheza jukwani wanakuchukulia tofauti kabisa. Wanakuchukulia sometimes wewe ni malaya, sometimes unacheza hivyo labda si kazi kama kazi zingine, wanachukulia tofauti.
Yeah.
Pili, pale unapokuwa unacheza sehemu zingine, wanaume wengine hawana adabu, wanakuja kukutunza, wanakushika maumbile au wanakutunza bila heshima yoyote yani. Cha tatu kinachonikwaza ni majungu, ni kazi. Japo mimi ni mtoto wa fulani, lakini ninapokutana na dansa mwenzangu, anapoona mimi nacheza kumzidi, alafu yule ni mama yangu, ananichukulia kama mimi, yani anakuwa na nafsi tofauti kwangu, kama namkwaza sehemu fulani, lakini kiukweli nakuwaga sio hivyo. Lakini ndio hivyo, yani kazi huwaga ina majungu, kelele hazipishani, yani vitu vingi. Pia hizi kazi ukiwa uko na mama yako kudhulumiwa kupo. Watu wanaokuja kumkodisha mama yangu, kutelekezwa kupo, kudhulumiwa kupo, maugomvi hayakosi, yani kwenye hii kazi.
Na kuna kipindi ambacho mama alipitia sana magumu, na kuna kipindi kuna watu walijaribu kumtoa, lakini kuna wengine labda walichukua hela zake na kuweza kufanikiwa. Wewe kwa upande wako ulikuwa kipindi hicho ulikuwa umeshakuwa na unaelewa nini kinafanyika na ukafanya nini?
Yeah, nilikuwa naelewa nini kinafanyika. Nilijifunza kuona kwamba hii kazi zetu zina changamoto kubwa sana. Hasa unaweza ukapata jina bila pesa. Nilijifunza hilo pia. Nilijifunza roho za watu zikoje. Mtu kukutengeneza ukawa na jina kubwa lakini ukawa hauna faida yoyote ni kitu cha kawaida. Kama hauna elimu ya kuimanage kazi yako.
Mimi Fadhila naomba nikushukuru na pia na kuombea heri uendelee na hichi kipaji ulichokuwa nacho.
Asante, nashukuru sana na mimi nawaombea.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokueleza hapa ni Tarime na tuliletwa na Jatu, mikutano inatosha, ndio imeweza kunifanya kukutana na binti huyu wa msanii maarufu Saida Karoli na vitu vingine vizuri kutoka hapa Tarime. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na kaka yangu Oscar. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.